Vana veru, vana veru. William Ruto asked me to send coordinates. Nataka hii ionekane vizuri, ndio ndege yake itue. Nikamwambia kupitia karani yake Faruku kwamba Mr. President, mtu kama umefiwa uulizwi kama mtu anataka kuja kukufariji, lakini wewe nakuomba vile mlibeba milioni 5 kupeleka Moranda kuchanganya watoto wetu, alafu watoto wakakataa, wakasema pesa ya kununua shamba, mulimi kwa bina, mulimi kwa bina. Thank you. Nilimwambia kwamba kwa sababu ya hiyo kitendo, nataka matanga ya bibi yangu, mama ya watoto wangu, iwe as nice as this. Mr. President, don't come to Malinya. We are so underrated. I don't understand. Even some of them, when they say they are educated, that they have degrees and they are called doctors, huwa najiuliza kama wangesoma kama the son of the chang'aa brewer of Malinya, Dr. Boni Khalwale, bali babola khunabule tsingubu khulera khubaha mirembe. Asanteni sana Mheshimiwa Osotsi. Vihiga and Kakamega is one thing. Musalia is confused. Wetangula is lost. Oparanya ameshikwa mateka kwa sababu ya pesa yenye aliiba akiwa katika county government ya Kakamega. Didmus Barasa ameshikwa mateka kwa sababu ameua kijana hapa Kakamega, akiwacha president ndani. Bamurulishi Shinyalu. Fred Ikana wayitsa wahuba mapesa kabandu mu pyramid scheme, wameshika yeye nakholakho tsa ngwe bachemere bakulitse khaleme bakulitse rutuka. Those are not our leaders. Our leaders are heroes like Osotsi, who shed blood because he wanted to say, Raila used to sleep in Kakamega, nobody used to touch him. Na akasema yeye atalala Kisumu vile Raila alikuwa analala Kakamega, hakuna mtu atamguza. Wakapiga Osotsi. Osotsi stay the course.